Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia juu ya kongamano la kesho, lakini kabla ya kuzungumzia kongamano la kesho, tuliona pengine ni muhimu kwa waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla kupata uelewa wa pamoja kuhusu dira ya taifa, lakini pia na mchakato wenyewe wa dira unaendeleaje, kwa sababu katika hatua za awali tulikusanya maoni, tukagundua kwamba wananchi wengi bado kidogo, hata ile dira iliyopita walikuwa walio wengi bado hawaifahamu, hata hawafahamu ni kwa nini na uhusiano gani na maisha ya kila mmoja kwa kila siku. Nianze pengine kwa kumnukuu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anazungumza na timu kuu ya kitaalamu pamoja na wananchi wengine kwa ujumla, alijaribu kufafanua maana ya dira. Rais alisema kwamba, na nukuu, "Dira ni andiko maalum linaloainisha mipango iliyowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kitakachowekwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa ya maendeleo ya watu na taifa." Sasa katika muktadha wetu, ukiachilia mbali hiyo katika bahari kuu, dira ni maono ya wananchi, dira ni maono ya taifa ya muda mrefu ili kuhusu ya muda mrefu kuhusu nchi inapotaka kufika. Sasa sisi ni Tanzania, tuna nchi yetu Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka kufika mahali fulani, maono yetu ni yapi? Na ukirejea kwenye hiyo tafsiri ya Rais, anasema muda gani tunataka kuyafikia hayo maono, na je, tuna mikakati gani katika kuyafikia hayo maono? Je, rasilimali tulizonazo ni zipi ambazo zitatuwezesha kufika katika hayo maono tuliyokusudia? Kwa hiyo dira ni maono ya muda mrefu kuhusu nchi itakapotaka kufika. Kwa hiyo dira ni kionesha njia chetu kuelekea kule tunapotaka kwenda, kule tunapotaka kufika kama nchi. Dira ya taifa ndio inayoongoza jamii au taifa kuelekea kwenye lengo lake na matamanio ya nchi. Mheshimiwa Makamu wa Rais pia naomba alizungumza kwenye moja ya hotuba zake katika moja ya kongamano la kitaifa la dira lililofanyika Dar es Salaam. Alisema kwamba taifa lolote lisilokuwa na dira linaweza kufananishwa na meli ambayo inasafiri katika bahari kuu bila kuwa na lengo ama uelekeo. Kwa hiyo kwa kifupi, dira ni maono ya taifa ya wananchi ya kutaka kwenda kule ambako tunafika kwa muda mrefu. Tunajiwekea maono yetu na tunajaribu kuangalia, je, tuna rasilimali gani? Je, tuna mikakati ipi ili kuweza kufikia pale? Na hata katika ngazi ya familia, hata kwa mtu mmoja mmoja, unaweza kuwa na maono yako kwa baada ya muda fulani unataka uwe namna gani, familia yako iwe namna gani, uwe na mambo gani kiuchumi, pengine na kadha wa kadha, kama familia, kama mtu mmoja mmoja, kama taasisi. Lakini hapa tunazungumzia dira ya taifa sasa, kwa maana ya taifa letu wote kwa ujumla, wananchi wote, taasisi zote, serikali, kila mmoja wetu. Kwa hiyo tunapowaambia wananchi huko watambue kwamba hii sio dira ya serikali, ila ni dira ya wananchi, na wala sio dira ya chama fulani. Hii ni dira ya vyama vyote, ideology zote, dini zote, Mtanzania yote, makabila yote. Ndio maana nasema kwamba hii ni dira ya taifa na sio dira ya serikali. Sasa kwa kutambua maana ya dira na kwa kutambua pia kwamba dira ni chombo cha kitaifa ama ni maono ya kitaifa kwa ujumla, basi na umuhimu wake katika kufikia malengo, basi serikali yenyewe inaratibu, kwa sababu ndio ina rasilimali, lakini pia ndio inaratibu tu zoezi la uandishi wa dira, lakini sio kwamba ni dira yake ama ni dira ya chama fulani. Kwa hiyo kuna mchakato ambao unaendelea katika kuandaa hii dira ya 2050. Na hatuwasemi kwamba hii ni dira ya 2050. Kuna watu wengine wanaweza kufikiri kwamba tunatengeneza kitu cha kuanzia mwaka 2050 na kuendelea. Hapana. Tuna dira ambayo tumekuwa na dira tangu tumepata uhuru. Kama mnakumbuka wengine mambo ya Azimio la Arusha, pia inakuwa inatoa mwelekeo fulani kwamba kama nchi tunataka tuelekee wapi, maadili ya viongozi na kadhalika na kadhalika.
Lakini pia tumekuwa na mipango ya muda mrefu siku za nyuma, lakini mara mwisho tumekuwa na kitu kinachoitwa dira kinachoishia sasa mwaka kesho, kiliandikwa 2000 na kilikuwa cha miaka 25. Kwa hiyo kinafikia ukomo. Hiyo dira tulionao sasa hivi tunayoitekeleza inafikia ukomo wake mwaka kesho. Kwa hiyo tayari tunaanza kwenye mchakato wa kupata mrithi wa dira ya 20 inayoishia mwaka kesho, ili tuweze kutengeneza dira ya kuanzia mwaka kesho na kuendelea huko tunakokwenda. Lakini pia katika mchakato huu tunapitia mapitio mbalimbali, makala, tafiti mbalimbali, tunaangalia dira za nchi zingine zinaendaje, tukikumbuka pia sisi ni wanachama wa jumuiya mbalimbali, sisi ni wanachama wa SADC, na wanachama wa East Africa Community, wenzetu wana dira kule, nchi jirani zina dira zao, lakini pia kuna dira ya Afrika, The African We Want ya mwaka 2063. Kwa hiyo tunapitia na ili kuona kwamba je, na sisi kama wanachama, je, na sisi tuweke matarajio gani, tuweke malengo gani? Kwa hayo yote tunazingatia sana katika mchakato wa uandishi wa hii dira ili kuhakikisha kwamba tunaendana na matamanio ya ndani ya nchi, lakini pia tunaungana na wenzetu kwa namna moja ama fulani kulingana na jinsi ambavyo wao wamejiwekea malengo yao, na sisi kama nchi hatu exist katika kisiwa, kwa lazima tuhakikishe kwamba tunaendana na wenzetu na mambo mbalimbali na mambo yanayoendelea duniani yanaendeleaje huko. Sasa mchakato huu umegawanyika katika awamu kubwa tatu. Mchakato wa maandalizi ya dira 2050 umegawanyika katika awamu kubwa tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni hiyo ya kufanya maandalizi, kuandaa nyaraka mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya hiyo tathmini ya 2025 ili tuoneshe kwamba tuko wapi na kuna changamoto gani, tumefanikiwa wapi. Kwa hiyo awamu ya kwanza ilihusisha maandalizi, lakini pia awamu ya kwanza inahusisha ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wananchi. Kumbuka kwamba tumesema hii ni dira ya taifa, lazima wananchi washirikishwe. Kwa hiyo ukusanyaji wa maoni uko katika awamu ya kwanza, maandalizi pamoja na tathmini na ukusanyaji wa maoni. Awamu ya pili itakuwa ni sasa katika baada ya kukusanya maoni na kufanya mambo yote kutoka kwenye awamu ya kwanza, tunakwenda kwenye usanifu, uandishi na uhakiki wa dira 2050. Kama tutaanza sasa kuandika, tutatengeneza pengine rasimu ya kwanza, tutatengeneza rasimu, lakini pia tutahakiki. Awamu ya tatu sasa tumeshakamilisha, tumeshapata uhakiki, tumefanya marekebisho ya zile rasimu ambazo tumezipeleka kwa wananchi. Tunaingia kwenye awamu ya tatu ambayo ni awamu sasa ya upitishaji ama awamu ya uidhinishaji na usambazaji wa dira 2050 kwa wadau. Lazima hii dira iwekewe pengine sheria, kwa lazima ipitie kwenye mfumo ambao utautengenezea mifumo ya kiserikali ya kawaida ya uidhinishaji. Pengine utakwenda mpaka bungeni kwa ajili ya kuidhinishwa na kutengenezewa vyombo ambavyo vitatafsiri au vitasaidia katika utekelezaji wa hii dira ambayo tunaiandaa. Lakini jambo katika hiyo awamu ya tatu kutakuwa na usambazaji. Ikishakamilika, maelekezo ni kwamba lazima hii dira isambazwe kwa wananchi wote. Hata kama ni mamangu yule ambaye yuko kijijini ajue kwamba kuna dira 2050, ajue inazungumza nini, ajue kama taifa tumekubaliana nini na aweze kuiishi hiyo dira. Kwa hiyo kutakuwa na usambazaji, na usambazaji huu utafanyika kwa njia mbalimbali, iwe njia za kidijitali, iwe njia za kutumia redio, iwe njia ya kutumia televisheni, iwe njia ya kutumia social media, kwa njia na mbalimbali ambazo zitatumika, kwa sababu kuna mkakati ambao utaandaliwa kuhakikisha kwamba hii dira inasambaa. Na umuhimu wa kusambaa hii dira ni kwamba kila mtu aone kwamba hii na mimi ni sehemu ya hii dira, ni sehemu ya maono, na mimi nina wajibu pia wa kuitekeleza. Yaani kila mtu ai own hii dira, aimiliki hii dira kwa sababu ni ya kwetu, sio ya serikali. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba inasambazwa kwa kadri ambavyo inawezekana. Kwa hiyo kwa sasa mchakato huu upo katika awamu ya kwanza bado, awamu ya kukusanya maoni, ambao tunatumia njia mbalimbali katika kukusanya maoni. Njia mojawapo ambayo tunatumia ni kutumia ujumbe mfupi wa simu. Njia ya pili ni mahojiano ya ana kwa ana ya kaya, kama ilivyokuwa kwenye sensa na ilivyofanyika. Kuna wakusanya taarifa walipita, na hii njia pengine ni ya kisayansi zaidi. Unajua kwenye simu kuna watu hawana simu, kwa hiyo sio lazima watu wafikiwe, au pengine watu wanaweza wasijaze. Unaofanana na huo ulikuwa ni njia ya kuwapigia watu simu. Kuna watu wamepigiwa simu zaidi ya 7,800 pia hapa. Lakini njia zingine ambazo tunakusanya maoni ni mahojiano ya kina Na wataalamu mbalimbali na viongozi mbalimbali na watu mashuhuri. Tunakutana nao kama timu ya kitaalamu, tunakutana nao mmoja mmoja ama katika vikundi na kufanya mahojiano ya kina. Lakini njia nyingine ni njia ya makongamano. Kuna makongamano yanafanyika na ni makongamano bure na ni wazi kwa kila mtu, anaruhusiwa kwenda. Kwa mfano hapa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini kuna kongamano linafanyika kesho katika hoteli ya Eden. Kwa wananchi wanakaribishwa kuja pale kutoa maoni yao. Ni bure. We kesho kuanzia saa 3 unakaribishwa kufika pale kuja kutoa maoni. Na hii imekuwa ni kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, tukaenda kaskazini kule mikoa ya kaskazini, lakini pia kulikuwa na kongamano kubwa la kitaifa ambalo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais. Lakini pia kuna makongamano ya kimkoa. Achana na haya ya kikanda yanayofanyika, kuna ya kimkoa. Ukiona mkoa wa Mbeya wameitisha katika wilaya zake, kuna makongamano yanaendelea huko. Kwa hiyo ukisikia kuna kongamano hapa la wilaya kuhusiana na dira, nenda jisogeze, kwa sababu kila mmoja anakaribishwa. Sasa kwa nini wananchi ni muhimu kushiriki? Hilo ndio swala la kujiuliza. Kwanza, dira tunayoandaa ni dira ya taifa, kama ni dira yetu, sio dira ya serikali wala sio dira ya chama fulani. Kwa hiyo hii sababu mojawapo wananchi kushiriki ni kwamba wanashiriki kuandaa dira ya taifa. Hivyo ni muhimu tupate maoni. Kama ni dira ya taifa, ni muhimu tupate maoni, ushauri na mapendekezo ya wananchi kwa upana wake katika kuunda maudhui ya dira hii ambayo tunaiandika. Kwa kama mtu akitaka kutoa maoni kwa kutumia ujumbe wa simu, mtawaelekeza kwamba apige namba ifuatayo: nyota 152 nyota 00 alama ya reli, alafu unapiga okay. Sasa ukipiga okay utaletewa orodha pale ya mambo mengi, lakini nenda namba 8. Chagua namba 8 ambayo ni elimu. Ukichagua namba 8 elimu, utapata orodha nyingine, utapata menu. Nenda chagua namba 4 imeandikwa dira. Kwa hiyo ukishachagua namba 4 dira, itakupeleka sehemu ambayo unatakiwa uanze kutoa maoni yako pale. Lakini vizuri sasa mkawaeleza kwamba mtu kabla ya kwenda kuingia kwenye kutoa maoni pale, awe angalau ameshafikiria kuhusiana na maswali ambayo tumeuliza hapa, kwa sababu muda ni mchache, kwa zimeweka dakika mbili tu, dakika mbili tu. Njia ya pili ni tuvoti. Watakaopenda kuingia kwa kutumia simu zetu janja, ingia kwenye tovuti ifuatayo www.dira2050portal.go.tz, www.dira2050portal.go.tz. Lakini pia njia nyingine ni kushiriki makongamano kama kongamano la kesho. Niwakaribishe sana wananchi waweze kufika kesho, waweze kutoa maoni yao na tuweze kutengeneza kwa pamoja maudhui ya dira ya taifa, dira tuitakayo ya kutupeleka kama taifa 2050.